Wema Sepetu ameingia kwenye headlines baada ya kuzungumza kwa mara ya kwanza kupitia Instagram page yake kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya birthday yake, ambapo mama yake mzazi alizungumza maneno makali sana ambayo pengine yalimuumiza, yalikuwa na lengo la kuharibu shughuli na vitu vingine kama hivyo. So far amesema kwamba ni kati ya birthday party zake ambazo ni mbaya, moments mbaya sana ambazo amekumbana nazo katika birthday party zote ambazo alishawahi kufanya maishani mwake, na amejiapiza kwamba hataweza kufanya tena birthday kutokana na kile ambacho kilitokea. Kama hujui kilichotokea basi na kupitisha tu juu juu. Mama Wema alichukua microphone pale mbele na kuweza kuzungumza, na hata kabla ya shughuli kuweza kupata shamra shamra shughuli kunoga, alizungumza na alizungumza maneno makali sana ambayo yalikuwa na lengo la kumwattack Whozu ili afunge ndoa na Wema. Lakini ye mwenyewe kwa mujibu wa maelezo yake, Wema anasema kwamba haikuwa mahala pake pa kuzungumzia hilo jambo, kama amemdhalilisha tu kijana wa watu na ameharibu shughuli, watu hawakuwa na vibe kama lile ambalo yeye mwenyewe alilitarajia. So ameapa, anasema kwamba hataweza kufanya birthday party tena maishani mwake. Ameumia sana, na endapo angelinyamazia hili angeweza hata kufariki dunia. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Wema ameumizwa na hili tukio. So wadau mbalimbali wamezungumza kupitia platforms mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho Mama Wema amekifanya. Je, ni sahihi kwa mama kuweza kuzungumzia masuala ya ndoa katika namna kama ile ambayo watu walikuwa wana have fun na vitu vingine? Kwa nini asitafute time nyingine akawaita kama watoto wake na kuweza kuzungumza nao kuliko kwenda kuzungumza mambo kama hayo katika shughuli ambayo pengine iligharimu watu na nini, watu wengine walialikwa, wengi walialikwa, wageni na vitu vingine kama hivyo. So wewe unaonaje juu ya alichokifanya Mama Wema katika birthday party ya Wema? Hii ni Sponsor Updates. Bye bye.